Nimeambiwa katika mkutano huu kutaletwa mapendekezo ya vikosi kazi vile na kuangalia. Bahati nzuri mapendekezo ya vikosi kazi vile yalikuwa yanafanana, lakini katika kuleta wote tukae pamoja na tuende pamoja, nilichukua njia nyingine ya kukaa na chama kingine ambacho hakikuwa kinataka kuingia kwenye ule mfumo wa kikosi kazi na baraza la vyama. Nikasema ngoja nao tuwasikilize. Wanasema wengi wape lakini wachache wasikilizwe, si ndio? Kwa hiyo nikatoa fursa ya kuwasikiliza na wao. Tukawasikiliza, nikampa dhamana makamu mwenyekiti wangu wa chama Comrade Abdulrahman Kinana aendelee nao. Sasa mapendekezo yao hayana tofauti na yaliyoletwa na vikosi kazi vile viwili, cha Zanzibar na kile cha kitaifa. Mapendekezo ni yale yale, yatakuwa yana tofauti ndogo hapa na pale, lakini mapendekezo ni yale yale. Kwa hiyo leo tunapokutana na kuzungumza mapendekezo ya kikosi kazi, ni mapendekezo ambayo wote wadau wa siasa nchini wameyaleta kwa pamoja. Sasa tutapishana tu na jinsi ya kusukuma utekelezaji. Huyu anataka kalileta leo lifanywe kesho, mwingine anasubira kidogo, hivyo, lakini wote maono yetu ni kama yanaenda kumoja. Sasa niseme kwamba nilimuagiza msajili wa vyama kuitisha baraza hili la siasa katika kuangalia mapendekezo yale ya kikosi kazi na kufanya tathmini jinsi tunavyokwenda na utekelezaji wa mapendekezo yale. Nadhani ndio baraza maalumu limeitwa na ndio madhumuni ya mkutano huu. Na nimeambiwa katika mkutano huu mada tatu tutazungumzwa: kuangalia maazimio ya vikosi kazi vile, ripoti yao italetwa na muone utekelezaji, lakini pia taangalia falsafa ya R4 zile, lakini pia taangalia chaguzi zijazo za 2024 na 2025. Nimeambiwa kuna mkutano wa siku tatu, kwa hiyo hayo ndio mambo matatu makubwa ambayo yatazungumzwa, nami siko mbali na yaunga mkono. Lakini pamoja nayo kuna maazimio na mapendekezo yaliyowasilishwa na TCD, nayo pia yataletwa, mtayajadili kwa pamoja. Nimefurahi kuona mkutano huu una ushiriki mpana zaidi ukijumuisha viongozi na wajumbe wa vyama vya siasa wa kitaifa, wajumbe wa baraza la vyama vya siasa na wasiokuwa wajumbe, wote wako hapa. Lakini vile vile kuna asasi za kiraia, na waona wanangu wakali kidogo wako hapa, wamo ndani, wamo na wenyewe watapata fursa ya kutoa maoni yao. Viongozi wa dini wametambulishwa, wamo humu ndani, wanahabari, kwa bahati nzuri mwenyekiti wa jukwaa la wahariri yumo humu ndani na timu yake, wazee mashuhuri kina mzee Wasira, kina mzee Warioba na wazee wengine wako hapa. Wote ni kukusanya maoni kutoka makundi tofauti ili mjadiliane na mje na yale ambayo tunataka tuyatekeleze. Aidha, nimeelezwa kuwa pamoja na maelekezo niliyoyatoa, tutajadili pia hali ya siasa nchini, jambo ambalo ni muhimu sana kwa ustawi wa taifa letu. Kwa ujumla ni washukuru, asanteni sana kwa mkusanyiko huu na kazi mliojipangia kufanya.